Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo inaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bana, Diamond pamoja na Zuchu wameweza kuifunga mitandao kwa kipindi hiki kwa sababu ukiangalia waliamua kukaa kimya, wasubiri walimwengu wazungumze, waja wazungumze, mashabiki wazungumze, alafu baadaye wao wenyewe wahusika. Diamond pamoja na Zuchu wameamua kuthibitisha mitandaoni kwamba ni kweli Zuchu ni mjamzito, lakini inavyosemekana bado hajajifungua. Siku ya leo tarehe 31 mwezi huu wa 7 tutajua kila kitu, tutajua mbivu na tutajua mbichi. Je, tutamuona Zuchu na tumbo au tutamuona Zuchu akiwa flati alafu anatangaza jinsia ya mtoto wake? Kwa sababu siku ya leo ni siku maalum ya baby shower ya Zuchu na itakuwa live na tutashuhudia live. Ukiangalia hiyo video hapo unaweza kuona ni maandalizi ambayo wameweza kuyaandaa kwa ajili ya kutangaza jinsia ya mtoto wao. Lakini kwa asilimia kubwa sana ukiangalia hayo maandalizi yameandaliwa kwa upande wa kike, kwa upande wa Zuchu tu, yani familia ya Zuchu ndiyo ambayo inahangaika katika hili jambo, lakini pia ndiyo ambayo inamshika mkono Zuchu. Diamond Platnumz unaweza ukajiuliza sana kwa upande wake imekuwaje? Hivi ni kwa nini familia ya Diamond imemtenga sana Zuchu? Hili ni jambo la heri, ni jambo la furaha, lakini familia ya Diamond hatuioni ikijishughulisha na jambo la Zuchu, hata kama jamani mtu unamchukia kiasi gani. Katika suala hili la furaha tulitegemea au tulitarajia Zuchu atapata ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwa Mama Dangote, kutoka kwa kina Esma na ndugu jamaa ambao wapo katika familia ya Diamond Platnumz, lakini sio kesi. Zuchu ameamua kusimamia swala hili peke yake, yeye kama yeye, na ndio maana unaona Diamond haposti sana. Aliposti tu ile posti ya jana, lakini ya leo baby shower hajaposti. Ni kama vile bado kuna kaugomvi kanaendelea kati ya Diamond na Zuchu, lakini wameamua kusimama kama wazazi. Tayari Zuchu ni mjamzito, tayari Zuchu anakwenda kujifungua, jambo ambalo linaendelea kumsukuma Diamond Platnumz kuwa karibu zaidi na Zuchu, kwa sababu wale watu wanaenda kuwa wazazi. Haijalishi wamegombana vipi, haijalishi ugomvi wao umefika wapi, lakini bado wao wanatakiwa kushirikiana kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ukiangalia hata ile caption ambayo Diamond aliweza kuiandika baada tu ya kuposti picha ya Zuchu akiwa mjamzito na akasema kwamba new heartbeat in my family, kwamba anakuja kipenzi chao cha moyo kingine, mapigo yao ya moyo, lakini hakuweza kumsifia labda Zuchu, kumpa hongera mke wangu, asante mke wangu kwa kunizalia mtoto au kwa kukubali kuzaa na mimi. Mambo kama haya hatujayaona. Yeye Diamond alimfurahia tu mtoto, lakini kuhusiana na Zuchu hakuzungumza sana. Sitaki kumaliza maneno mengi sana. Nasubiri muda halisi wa baby shower utakapofika. Diamond atahudhuria katika hii baby shower jamani. Tunaendelea kusubiri tuone, na nitaendelea kukuhabarisha katika media hii hii ya Bongo Choice. Usichoke, endelea kubaki nasi, endelea kutusikiliza. Kila kitu kizuri tunakuletea hapa hapa Bongo Choice. Weka comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.